Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha Korona na Saikolojia, tutaanza na mada ya kwa nini tunahitaji afya ya kisaikolojia katika kipindi hiki. Kwa hiyo tutalijibu hilo swali. Nitarudia, kwa nini tunahitaji afya ya kisaikolojia katika kipindi hiki? Kabla hatujaendelea, na mimi niweke swali lingine ambalo ninakuuliza wewe moja kwa moja, ambalo litakusaidia kuelewa ni kitu gani tunaongelea hapa. Ulipopata taarifa kuhusu mlipuko wa janga hili ulijisikiaje? Na muda huu unapopata taarifa kwamba wagonjwa wanazidi kuongezeka unajisikiaje? Unaposikia kwamba nchi nyingine wamefunga kabisa hawatoki ndani, unapata maswali gani katika akili yako? Basi hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanagusa saikolojia ya mtu. Lakini katika kugusa saikolojia ya mtu ni mambo yanayoleta fikra mbalimbali, ambazo fikra hizo zinaleta hisia mbalimbali, na hisia hizo zinaleta matendo mbalimbali. Na hayo matendo yakikua yanaweza hata yakajenga tabia. Na hiyo tabia tayari tukiangalia kwenye maana ya saikolojia ni sayansi inayohusika na tabia za watu na mfumo mzima wa kufikiri. Kwa hiyo tutaangalia ni kwa nini tunahitaji afya ya kisaikolojia. Virusi hivi vya korona vimekuja na mabadiliko. Vimetuletea mabadiliko katika maisha yetu. Vinatufanya tufanye vitu tofauti na vile tulivyokuwa tumezoea. Kwa hiyo kwa sababu ya mlipuko huu tunajikuta tunatenda matendo fulani na hata kujenga tabia fulani ambazo hatukuwa nazo hapo kabla. Kwa mfano, kuna mabadiliko ya kunawa mikono. Ni vizuri kabisa kuzingatia maelekezo tunayopewa na wataalamu wa afya na viongozi mbalimbali. Sasa pale unapoambiwa kwamba kila wakati nawa mikono, lazima kuna fikra zinakuja. Kuna wakati unaweza kushuka mbona nimesahau? Au unasema kwa hiyo nisipo nawa inakuwaje? Au watoto wanauliza, mama, mbona siku hizi tunanawa mikono lakini hatuli chakula? Unaona mabadiliko hayo? Kwa hiyo mtoto anapata mabadiliko katika kujiuliza, nanyimwa chakula siku hizi au kuna nini? Kwa nini tunanawa nawa sana lakini hatupewi chakula? Lakini pia kuna ule wasiwasi unaokuja kwa kuanza kufikiria kwamba nikigusa hapa labda kuna virusi, nikimsogelea huyu jamaa anaweza kuwa na virusi na kadhalika na kadhalika. Haya ni mabadiliko yanayotuletea tabia fulani. Mabadiliko mengine ni yale yanayohusu elimu. Badiliko kubwa limetokea kwamba sasa hivi shule iko nyumbani. Shule iko nyumbani, watoto wetu tuko nao nyumbani. Kwa hiyo inabidi uwe mzazi lakini pia uwe mwalimu. Unatakiwa uwape watoto muda. Hayo ni mabadiliko zaidi ya ulivyokuwa unawapa hapo mapema au hapo awali kabla ya mlipuko huu. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko na yanakuletea hisia fulani. Lakini pia kuna mabadiliko ya kiuchumi ambayo yameletwa na mlipuko huu. Labda kitu tu kidogo cha mfano, pale ambapo inakubidi ununue labda ndoo za kunawia, sabuni na barakoa na kadhalika. Inabidi uingie kwenye bajeti ambayo haukuwa nayo. Hata watoto tu tulipoambiwa kwamba tuwaendee watoto wetu shuleni au watoto wanarudi nyumbani, ilibidi tutafute nauli ambayo haikuwa kwenye bajeti. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu ya mabadiliko. Lakini pia kuna madhara na nitajikita katika madhara ya kisaikolojia, lakini yanayoendana na madhara ya jumla yanayoletwa na mlipuko wa virusi hivi. Kwa mfano, mlipuko huu au virusi hivi vya korona vimeleta hofu katika jamii. Vimeleta hofu katika jamii, ambayo hofu hii inasababisha au inaleta wasiwasi.
Na wasiwasi huu unaweza hata ukaleta taharuki, na ukikua unaweza ukaleta panic. Yaani pale ambapo unaona mbona hali inazidi kuwa ngumu sasa, unaanza kuwaza sana, unaanza kuogopa, unapata hofu, unaweza ukajikuta unapata mshituko fulani. Sasa hii ni hali kabisa kabisa ya kisaikolojia. Lakini kitu kingine ni kwamba baadhi ya watu wanakosa usingizi. Mtu akianza kuwaza sasa, inakuwaje kwamba korona hii imeshafika hapa nchini kwetu Tanzania? Ina maana gani kwangu? Ina maana gani kwa familia yangu? Ina maana gani mtu mmoja akipata, ina maana familia nzima tumepata au? Sasa mtu anapoanza kuwaza na kuwaza na kutafakari, tayari baadhi wanakosa usingizi. Na usingizi ni muhimu katika maisha ya binadamu. Usingizi unatujenga. Usingizi unatufanya tuwe na afya ya kisaikolojia. Si hayo tu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, lakini mlipuko huu umetufanya baadhi ya watu au umewafanya baadhi ya watu wajisikie kule kutojiweza katika kudhibiti mlipuko huu. Yaani nina maana gani? They are feeling helpless. Kutojiweza ni kule kupoteza nguvu binafsi ya kuweza kucontrol mambo kama ninavyotaka mimi. Hiyo ni hali ya kisaikolojia. Nikupe tu mfano, ndugu mtazamaji. Unaweza ukawa umeshapanga mambo fulani ambayo kwa uwezo wako lazima uyafanye ili uweze kujilinda. Hayo unayacontrol na unayaweza. Lakini kuna mambo mengine, kwa sababu mlipuko huu sio wa mtu binafsi, ni wa familia na ni wa jamii nzima. Kuna mambo ambayo yanahusu jamii nzima kwa ujumla. Unaweza ukawa labda unapenda sasa hivi uone labda kuna kitu fulani kinafanyika, labda katika usafiri, labda katika hospitali zetu, labda katika stendi zetu, labda. Sasa hayo ni mambo ambayo unasubiri uongozi wa juu uweze kuweka utaratibu. Ndio maana nakuja hapa kukusaidia ili uangalie ni jinsi gani utaweza kumudu yale unayoweza kumudu na utaweza kuendana na kukaa na afya njema na yale ambayo yako juu ya uwezo wako. Madhara mengine yameyoletwa na ugonjwa hili la COVID-19 na virusi hivi ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo kama jina lilivyo, msongo wa mawazo, yani maana yake unakuwa na mawazo mengi mengi mengi, halafu mwili unashindwa kutulia. Mwili unashindwa kutulia, akili inashindwa kutulia, unawaza vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa pale unapowaza vitu vingi kwa wakati mmoja, unapata stress au msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo huu unaletwa na vitu mbalimbali. Kwa mfano, utafutaji na upatikanaji wa taarifa mbalimbali kuhusu virusi hivi vya korona. Leo au wakati huu unasikia taarifa hizi, muda mwingine unasikia taarifa hizi, wakati mwingine unasikia taarifa zile. Na sio tu kusikia, labda wewe mwenyewe unaweza kuwa unatafuta huku na kule, WhatsApp zimejaa mambo yanayohusu corona, ukienda kwa jirani corona, ukirudi huku corona. Kwa hiyo umezungukwa na corona masaa yote, muda wote. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata msongo wa mawazo. Basi hivi ni baadhi ya vitu au mambo ambayo yameletwa na mabadiliko na madhara au na mlipuko huu wa virusi vya korona.